Kwa maana ya siku hii muhimu ya kuanza maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, kilele ambacho kitakuwa tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka huu. Naomba nichukue nafasi hiyo nimshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, kwa namna ambavyo analiongoza jeshi letu la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania kwa uweledi mkubwa, analisimamia, na kwa namna ambavyo kwa mafanikio haya na uongozi wake huo, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linajulikana dunia nzima kama jeshi lenye mwongozo thabiti na lenye kuchangia maendeleo makubwa ya taifa letu. Naomba nitambue kazi kubwa ya mafanikio makubwa inayofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, ambayo inaashiria mapenzi na mahaba makubwa kwa wananchi wake wa Tanzania wote, hali ambayo kwa kushirikiana au kwa kazi nzuri inayofanywa na majeshi yote ya ulinzi na usalama ya nchi hii, ndio unaona Watanzania tunaishi kwa amani, tunaishi kwa faraja na tunaweza tukafanya kazi zetu bila shida yoyote. Tunalala na tunaamka salama, na hii ni kwa sababu ya uwepo wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania na majeshi mengine ya ulinzi na usalama ikiwemo polisi, uhamiaji, magereza, majeshi ya zimamoto na kadhalika. Sasa leo tumekusanyika hapa kuadhimisha miaka hii 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kwa naomba nimshukuru sana, nitumie nafasi hii kumshukuru pia mkuu wa majeshi ya ulinzi kwa General Jacob John Mkunda kwa utii na uhodari wa namna ambavyo analiongoza jeshi letu ambalo limeendelea kufanya vizuri kitaifa na kimataifa. Nasema kitaifa na kimataifa. Na hii imewezesha kujenga mahusiano na mataifa mbalimbali, mahusiano ya kijeshi na kushiriki shughuli za ulinzi kwa ustadi mkubwa katika mataifa ambayo yamekuwa na changamoto za kiusalama. Tuleta hapa na tukusanyika hapa ni kwamba tumekuja kusherehekea na kuadhimisha siku hii muhimu sana kwa taifa letu kwa kupata huduma hizi za matibabu ambazo zinatolewa na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi kwa kushirikiana na taasisi zingine hapa mkoani Morogoro. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Morogoro, napenda kutumia fursa hii kuishukuru sana Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa huduma hii ambayo inatolewa hapa Morogoro, na nitumie nafasi hii kuwasihi tu kwamba isiwe mwisho katika maadhimisho haya, bali iwe mwanzo wa namna ambavyo jeshi lenu katika kutoa huduma hizi za afya inashirikiana na wadau wengine na kutoa huduma zilizo bora na kuwafikia wananchi wengi zaidi. Natambua pia kwamba huduma hii kwa wiki hii inatolewa bure, kwa maana imedhaminiwa na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, na nitoe salamu zangu za shukurani kwa hilo kwa Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia kwa Mkuu wa Majeshi General Jacob John Mkunda. Tumekubaliana jambo moja wakati huduma hizi zinatolewa, kwamba yako magonjwa ambayo yanaonekana kwa watu wa Morogoro yanaweza kawa yanajirudia rudia au ni magonjwa ambayo yanajitokeza kwa wingi mkoani Morogoro. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine tumekubaliana kwamba wadau wote wanakwenda kupata huduma pale pia watapata nafasi ya kupewa ushauri. Yako magonjwa ambayo yanapimwa na nimefarajika sana kwa upana wa magonjwa yanayofanyiwa kazi hapo. Mathalan, kuna tatizo la saratani la mlango wa kizazi, saratani ya ziwa kwa upande wa wanawake. Haya ni magonjwa ambayo hutakiwi kuto kuyajua. Maana yake ni kwamba ni lazima tuwe tunajenga tamaduni ya kwenda kupima kila mara. Kwa naomba nitumie fursa hii niwasihi sana sisi wote tuliokuwepo hapa tutumie nafasi hiyo twende tukapime, lakini tukitoka hapa twende tukawaambie na wenzetu. Mimi naamini kwamba sisi tukiwa mabalozi wa kupeleka taarifa njema hii, watakuja watu hapa hata 1000 kwa siku, na malengo yetu yatakuwa yamefikiwa, kwa sababu jambo zuri halina idadi ndogo. Tumepanga 600, lakini wakija watu 1000, kwa kuwa ni jambo zuri, jambo lenye utukufu, Jambo lenye heri na baraka za Mwenyezi Mungu, basi tutakusanyika wengi zaidi. Kwa hiyo nakuombeni sana, naelekeza kwamba tukitoka hapa tukawe wasambazaji wa habari hizi sote pamoja na mimi, ili na pia niwaombe watoa huduma wote waendelee kutoa huduma kwa ari na moyo na mapenzi makubwa, ili tufanikishe dhamira hii ambayo ndio sababu ya sisi wote kukusanyika hapa. Maadhimisho haya ya miaka 60 ya JWTZ ambayo yanaadhimishwa hapa mkoani Morogoro kwa kutoa huduma hii ya afya kwa wananchi wa mkoa wa Morogoro wote, nimeyazindua rasmi leo tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2024.
Shughuli yetu ni utoaji wa huduma za tiba na kiafya kwa wakazi wa manispaa ya Morogoro na maeneo jirani. Hii ni katika kuadhimisha miaka 60 ya Jeshi letu la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania ambayo kilele itakuwa ni tarehe 1 Septemba. Shughuli hizi tulizianza jana katika kutoa huduma mbalimbali za kiafya bure katika eneo hili, tukishirikisha madaktari kutoka hospitali ya jeshi ya Mzinga, madaktari kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa, kutoka hospitali za manispaa, kutoka kwenye chuo chetu kikuu cha Sokoine na pia kutoka katika vikosi jirani. Huduma hizi zinatolewa bure kwa muda wote wa siku 5, na tutakuwa tukifanya hivyo tukitumia madaktari bingwa kutoka shirika la Mzinga, lakini pia kutoka katika taasisi ambazo nimezitaja. Nitoe wito wananchi wajitokeze kwa wingi, kwa sababu huduma zinazotolewa ni huduma za kawaida lakini pia za kibingwa. Tunaangalia huduma za kina mama na watoto, kwa maana ya kina mama wanaangalia saratani ya shingo ya kizazi na magonjwa mbalimbali yanahusu akina mama. Yuko daktari bingwa akina mama. Lakini pia tunaangalia pia magonjwa mbalimbali ya ndani, wanaita wenyewe internal medicine, wanaangalia pressure, magonjwa ya kisukari na kadhalika.
Kwa majina naitwa Agnes John Sepeko, ninatokea nani wapi hapa Tubuyu. Zoezi hili kwa kweli nimelifurahia, ni zuri, na ndio maana nimefika hapa, kwa sababu inabidi lazima upime afya yako, na sisi ambao tuko wazee tuna magonjwa mengi. Kwa hiyo nimeamua kufika hapa ili nijijue niko wapi. Na washauri na watu wengine kwamba wajaribu kuja kutibiwa, kwa sababu matibabu ni ya bure, wasiogope. Maana kwa pesa watu wanashindwa kwenda kutibiwa kwa pesa, hawana pesa. Sasa hii huduma ya bure kwa kweli ni afadhali watu wafike wenyewe wapime.